Hi rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Mambo rafiki, karibu kwenye episode nyingine ya podcast yetu ya Doctor. Rafiki ukiwa na mimi Dr. Juliet Seba tukiongea mambo mbalimbali ya afya. Na katika mfululizo wetu wa chanjo, siku ya leo tunaongea juu ya maudhi au maudhi madogo madogo yanaweza kutokea kwa mtoto iwapo ameenda kupata chanjo. Na hii inaweza kumsababisha mama akawa na wasiwasi kwamba nikienda kupeleka mtoto wangu labda atapata hiki, atapata kile na asijue cha kufanya. Kwa hiyo leo tutakusaidia mama kujua nini kinaweza kutokea na ujiandaaje ili unapompeleka mtoto wako uwe comfortable au usiwe na wasiwasi. Na siku ya leo niko na mgeni maalum sana, Dr. Irene Mageni, karibu sana.
Asante sana.
Naam, na Dr. Irene Mageni ni mtafiti na ni mwelimishaji katika sekta ya afya akifanya kazi na redio ya Mtawala Radio katika kipindi cha Sauti ya Daktari.
Ya daktari.
Na leo tutakuwa pamoja katika kuchanganua zile changamoto mbalimbali ambazo mama anaweza kukutana nazo kipindi anampeleka mtoto wake chanjo. Naam, Dr. Irene, karibu sana.
Asante sana, asante sana kuwa nami siku ya leo.
Naam, basi tukianza kuongelea ni changamoto gani mama anaweza kukutana nazo kipindi anapompeleka mtoto wake kupata chanjo?
Moja ya changamoto ambayo anaweza kawa nayo ni mtoto wakati anampeleka kuchanja ameshachoma sindano, anaweza akapata homa ambayo ni inashauriwa kwamba ahakikishe anakuwa na Panadol au zile dawa za kupunguza homa.
Naam.
Anatakiwa ahakikishe kabla hajampeleka mtoto kwenye chanjo, anatakiwa awe nayo ili aweze kumpatia mtoto na kuhakikisha kwamba mtoto ile homa inashushwa.
Naam. Naam.
Lakini hii Panadol au tuseme dawa ya maumivu na dawa ya kupunguza homa itamsaidia pia hata mtoto atakuwa wakati mwingine atakuwa anajisikia vibaya na huwa ni kama vile mgonjwa, kwa sababu unajua hata mtu mzima ukiwa na homa unakuwa ni mdhoofu, mgonjwa mgonjwa, unajisikia vibaya. Kwa hiyo akinywa ile dawa itamsaidia kuondoa hayo maudhi ya mwili kutokana na kuwa na ile homa.
Ndiyo.
Lakini kingine, mtoto anaweza akaishia kuwa anajisikia vibaya ikamfanya akawa analia sana.
Naam.
Kwa hiyo kwamba akiwa analia sana ni muhimu tu mama ukaelewa kwamba huyu mtoto ametoka kuchoma sindano ambaye inafanya kazi mwilini na inaamsha kinga yake.
Ndiyo.
Katika kuamsha kinga yake inamfanya huyu mtoto anapelekea anajisikia vibaya, lakini kwa muda tu, mara nyingi haitazidi masaa 72, yani namaanisha siku 3. Kwa hiyo angalau zile siku mama atulie, ampooze mtoto vizuri, na akiwa na msaada kutoka kwa watu wengine ni muhimu zaidi. Kwa mfano,
Naam, naam. Ehe, kwa mfano?
tuseme kwamba mama akiwa na mtoto mwingine tuseme, kwa hiyo ni vizuri akiwa na mtu wa kumsaidia ili aweze kukaa na yule mtoto ambaye ametoka kupewa chanjo.
Naam. Sawa. Tunapoongelea swala la mama kumpa Panadol, nadhani pia ni muhimu tukakumbuka kwamba ni mtoto mdogo, kwa hiyo ni muhimu mama akaelekezwa kiasi gani cha dawa cha kumpa.
Yes.
Kwa hiyo mama asimpe tu dawa randomly,
Of course, hapana, hapana.
aulize ushauri kutoka kwa mtaalamu wa afya kwamba ni kiasi gani cha dawa mtoto anahitaji kupewa. Na umegusia swala la muhimu sana la kuhakikisha kwamba mama ana msaidizi nyumbani, na hapo ndipo ambapo tunaongelea ushiriki wa jamii au familia inapomzunguka.
Ndio. Ndio. Familia, ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Ni muhimu kwa sababu mama akiwa na mtoto mdogo kwa ujumla, sio tu kwenye swala la chanjo, ni muhimu akahakikisha kwamba anamwangalia yule mtoto kwa ukaribu sana.
Naam.
Sana sana wale watoto ambao wametoka kuzaliwa, naongelea mtoto chini ya miezi 3, chini ya miezi 6, kwa sababu kwanza yule mama kama unavyofahamu anatakiwa awe anamlinda, anamwangalia, anamnyonyesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili aweze kufanya hivyo kikamilifu bila kuwa na bughudhi za shughuli nyingine zinazomzunguka, ni muhimu akawa na msaada kutoka kwa familia kumsaidia kupika, kuandaa wale watoto wengine, kuisaidia na familia, usafi wa nyumbani. Lakini pia kingine cha msingi, pia mama pia anatakiwa apumzike na aweze kukaa vizuri na yule mtoto aliye karibu ambaye ametoka kuzaliwa kwa ukaribu zaidi.
Mtoto. Ndio. Sawa sawa.
Haswa kipindi hicho ametoka kuchomwa chanjo, kama nilivyosema awali kwamba anakuwa na maudhi kimwili yanayomfanya anakuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo ni rahisi akawa analia lia sana, vitu ambavyo kama mama yuko ana wasiwasi wa shughuli nyingine itamfanya anashindwa kumtunza yule mtoto vizuri, labda na hata ikampelekea hata yeye pia kushindwa kumtunza vizuri yule mtoto kwa sababu anashindwa kuwa na wasiwasi kila saa, ndio.
Shughuli nyingine. Naam. Kuwa na wasiwasi. Yeah, na tunajua wasiwasi pia kwa mama unapelekea athari nyingine kama tunajua.